Yanakutana macho yao, wametulizana kama paka anadoya kitoweo. Mtu hataki kurejesha jicho, anasema tumeambiwa tutizame mara moja, ndo hii hii ndo hii mara moja, sijarejesha au vipi ustadhi? Hii hali. Kwa hiyo unamkuta mwanamke na yeye yale macho kayatia rangi zaidi, yazidi kumvutia mwenye macho ya shari mwanamme. Hamuwaoni nyie wakivaa nguo za buluu na macho ya buluu? Ukiliona jitu utacheka, limekaa kama sijui dude gani. Mambo kama yale ukifanywa ndani yanapendeza, hawakukatazwa, lakini ndani amfanyie mtu muhusika mumewe. Akifanya nje analishawishi jicho litizame jicho. Hebu angalia jicho linatizama jicho jenziwe, jicho ambalo limetiwa marangi, sijui limetiwa mambo gani, limeregea. Mwanamke utafikiri anaumwa na homa ya manjano. Inakuwaje? Alam naj'al lahu ainain. Mwenyezi Mungu anasema huyu mwanadamu, je, angalia, hatukumjalia macho mawili? Kwa nini aanze na macho mawili? Kwa hiyo macho siyo thamani ya mchezo. Mja anapopewa macho, huyu amepewa dira. Ukitaka kusoma vizuri uwe na macho bwana, maandishi utayaona vizuri. Unaweza kusoma kwa moyo, lakini raha na macho uwe nayo. Leo una macho yako hufahamu, tuna macho yetu basi kufahamu hatufahamu. Macho muhimu, mazingatio makubwa. Je, leo tuulizane, jicho lako na jicho langu linafahamu dhambi? Limeshafitinisha mara ngapi? Limetizama dhambi mara ngapi? Limefurahikia dhambi mara ngapi? Limefurahi kwa kutenda dhambi. Jicho linaangalia ndani ya dhambi, haiwezi kurejesha jicho. Moyo unafurahi, kiwiliwili kinacheza, kinasema hapa na starehe kweli kweli bwana. Jicho halitaki kulia kwa sababu wa moyo umekuwa sugu. Jicho linalilia pesa, jicho halililii dhambi. Jicho linalilia mali, jicho linalia kwa sababu limekosa mwanamke kumuona mwanamke mwenye ladha ndani ya macho. Sema nikimuona roho yangu imefurahi. Hizo ndo neema za macho zinavyotumika watu. Sikie mwanamke huyu mimi ananipendeza sana huyu. Kama mwanamke anasema bwana huyu nikimuona mimi ananipasua moyo, naona raha sana. Wewe utakuja kuona ajabu, mtu ametunzwa vizuri anakuja kuchukuliwa na mtu hohe hahe.